Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Prince TIFFAH, mtoto wa Diamond Platnumz bana. Baada ya video hii kutrendi katika mitandao ya kijamii, ukienda katika Insta story ya Diamond Platnumz, baba wa mtoto, video hiyo kaiposti ya mwanaye bana akiwa kabadilisha sura. Yani alichukua simu ya mama yake na kufungua ile application ya kubadilisha sura na kuwa wa kiume. Utagundua anafanana copyright na baba yake baada tu ya kubadilisha sura hiyo. Video hiyo bana, watu wengi wamekuja wakaizungumzia kuhusiana na video hiyo, ambapo TIFFAH baada ya kutumia app ya kubadilisha sura kuwa ya kiume, hapa ndo utajua Diamond hajapigwa bana. Video hiyo bana imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na sisi tukaona isiwe kesi, acha tusogezee pacha wa Diamond Platnumz baada tu ya kutumia app hiyo. Hebu tutazame moja ya video ambayo Prince TIFFAH ameibadilisha sura yake na baba yake mpaka kuiposti katika ukurasa wake wa Insta story. Tukirejea tutasoma komenti za wadau walisema nini.
What?
I look like Papa. Take this off.
It's a face up. Take it off. This is a male version of you.
This is Papa's face. It's Papa. Stop showing it to the
Baada ya kutazama video hiyo, wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao na kusema ya kwamba huyu hapa anaitwa Kalima Story alikuja akasema kwamba afanye kwa Nillan, akaweka emoji za kucheka bana. Zari is a boss lady, afanye kwa Nillan bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Hamisa na yeye ashiriki ili tusimwangushie lawama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nyie sio ndo mlikuwa mnasema kafanana na Katunzi, nyie si ndo mlikuwa mnasema kafanana na Katunzi, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukiona mwanamke anatumia nguvu kukuaminisha mtoto ni wako, shituka, kuna namna unachezewa. Ukiona mwanamke anatumia nguvu kukuaminisha mtoto ni wako, shtuka, kuna namna unachezewa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba babake mtupu. Babake mtupu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zari atatangatanga lakini kwa Simba amefika. Zari is a boss lady bana. Utatangatanga lakini kwa Simba umefika. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anafanana na Mkojani, eh? Eti anafanana na Mkojani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona kafanana na Whozu? Mbona kafanana na Whozu kabisa. Huyu alizungumza hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yule wa Hamisa sio wetu, yule tumepigwa, yule wa Hamisa sio wetu, yule tumepigwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kabisa, yani hapa amekula kunde, amekunya kunde, akaweka emoji za kucheka. Au kama ndege amekula pela, amekunya kokwa za mapela zikaota mapela. Ndege amekula pela, amekunya kokwa za mapela zikaota pela. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba akifanya Nillan itakuwa sura ya Juma Lokole, eh? Ehe. Eti akifanya Nillan itakuwa ni sura ya Juma Lokole jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba amini kwamba, akaweka emoji za kucheka, shida ipo kwa yule Nillan, shida ipo kwa yule Nillan. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pema ameanza kutamani kubadilisha sura, wazazi wawe makini, inaanzaga hivyo hivyo taratibu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa kapigwa nini? Sasa kapigwa nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aliweka emoji za kucheka, jamani wa Hamisa sisi sio wa kwetu jamani, tuache unafiki jamani. Lakini huyu hapa shida ipo kwa kifaranga cha Hamisa, akaweka emoji za kucheka, eh? Kifaranga jamani, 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 jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona kafanana na Whozu au macho yangu. Lakini huyu hapa copy and paste, na huyu tena akaweka copy and paste, Simba mwenyewe huyu. Nyie, Simba huyu hapa jamani. Lakini huyu hapa Nillan nikarudi kwa mama ake, kasema Nillan nikarudi kwa mama ake kasema Diamond mtupu. Watu wengi wamecomment komenti zao wakaweka mawazo yao. Hebu nawe nakusiwe kama mawazo yako, lakini kama huja subscribe channel yetu na kuomba subscribe channel yetu.
Kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.